Nini? Nakufa mama. Nakufa dada.
Taratibu, pole basi, pole.
Okay. Sawa. Mtoto wako mzuri sana.
Asante.
Unajua ni zaidi ya miezi miwili sasa uko hapa. Mimi kila nikiulizwa na yeye najua ninavyosema mwenyewe. Sasa nataka nijue nikikudischarge hapa utaenda wapi? Sikia nikwambie. Sawa, haya ni maisha eh? Kama ni maisha ya siku zote ni matatizo yapo na furaha zipo. Sasa mimi sipendi kuonekana na labda na kugandamiza. Na mimi sipendi kuona wewe uko una huzuni au unalia au una raha. Ninachotaka kujua ni vile utakavyokuwa baada ya hapa. Nijue nikusaidieje. Sasa ukiwa unalia mimi nakuwa sikuelewi. Unaona? Wala sipendi kuona unahuzunika. Sasa sikiliza. Hebu mnyanyue mtoto. Okay. Sasa ni kwamba namuita yule dada. Sawa, yule nesi atakaa na mtoto na mazungumzo na wewe. Muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo nikimuita tu akija kumchukua uje ofisini, sawa? Tuongee. Sawa? Tumeelewa? Usichelewe. Unajua mimi nilikuwa nataka yani nilitaka kujua kwa sababu una zaidi ya miezi miwili hapa sijaona mtu yoyote kuja kukutembelea ndugu yako, yani kujua hali yako unaendeleaje, kiasi ambacho nataka kujua zaidi tatizo ni nini, yani kitu gani kimekusibu mpaka imefikia hatua hii.
Nianzie wapi? Sielewi.
Anzia tu popote. Eh? Ukilia sawa, haileti maana. Na ukiongea kitu pale ambao una majonzi zaidi pia haileti maana. Ukileta quick, huwezi kuongea kitu straight. Sio, umeelewa? Unachotakiwa uongee, usikike, nikuelewe, nami nijue jinsi gani ya kuweza kukusaidia wewe. Sio, umeelewa? Sasa ukianza kulia na kama jinsi nilivyokuwa nakwambia hapo, kuna watu wengi sana wananisubiri hapo, wamepanga foleni. Lakini hapo wewe una bahati uko hapa na mimi nakusikiliza matatizo yako. Sijui umenielewa ninachosema? Umenielewa? Haya, fine. Basi nakusikiliza.
Jina langu naitwa Somo.
Yeah.
Tumezaliwa watoto watatu, mimi na ndugu zangu wawili. Lakini mimi sikupenda kuishi hapa mpaka leo.
Isipokuwa
Kiukweli mimi nilibakwa.
ulibakwa. Haya, aliyekubaka yuko wapi?
Ameshafariki.
Amefariki tena? Amefariki akiwa ameenda jela au kabla hajaenda jela?
Baada ya tukio lile, kakangu aliamua kurevenge.
Kwa hiyo kakako kamuua. Eh? Eh. Se? Kwa hivyo tena hiyo kazi. Mkabaki wewe na dada yako. Dada yako sasa yuko nini haji hapa?
Sielewi, sijui. Sijui ni kwa nini. Lakini kiukweli tuna maisha ya chini sana. Dadangu ana maisha duni. Ni maskini.
Nimekuelewa.
Maisha yetu ni ya tabu sana. Dadangu ana maisha ya chini.
Sasa labda ni sijui nianzie wapi. Mimi nataka kitu kimoja kutoka kwako. Kama ombi. Naomba ombi kwako. Utanikubalia? Asante. Ni kwamba kutokana na haya yote ambayo yametokea na yamekutokea wewe, mimi umenisimulia, sije kuwepo huko na maisha ambayo ulikuwa unaishi ya tabu. Sasa mimi nimependekeza kutoka kwenye moyo wangu kwa moyo mmoja mkunjufu kabisa kwamba mimi pia na matatizo yangu, sawa, kwamba sina mtoto, sawa. Napendekeza mtoto wako uliyemzaa mimi ni baba. Niko tayari kukusaidia kwa chochote katika maisha yako na nitayabadilisha maisha yako, naamini hivyo. Kwani haya yote yaliyotokea si wewe, Mungu ndiye anapanga na anamuonyeshea mtu wa kwenda. Si unaelewa? Kwa sababu mimi kama mimi nina nyumba, nina magari na mashamba na business zangu nyingi sana. Na mimi pia ni ingawaje profession yangu ni doctor, lakini na business zangu nazoweza kuzifanya. Lakini kuna vitu vingine kwangu vinakuwa nje ya uwezo wangu, na ndio maana nikawa nimeshauri naomba mtoto wako unikubalie kwa moyo mmoja, mimi ni baba, nitamuadapt mtoto wako.
Niko tayari kukusaidia.
Dadangu akijua.
Sasa akijua yeye kama yeye toka akulete hapa ashakukanyaga, anajua unaishije na mpaka sasa hivi umekula nini. Sasa unafikiri hata kama siku akijua kwamba wewe uko na mimi, basi atakuwa amejua, lakini kwa hapa nitafanya namna ambavyo inawezekana. Yaani mafaili lako hata jina hapa mimi nitajua jinsi ya kuandika, watakutafuta, lakini siku akikupata sawa, sisi binadamu maisha ni popote, na tutaongea, tutaelewana. Sio, unanielewa ninachomaanisha? Sawa. Kwa hivyo mimi sina jibu toka kwako juu ya ombi langu nilokupa. Unakubali?
Lakini dokta, kwa nini hauna mtoto? Na kwa nini mtoto wangu unataka awe wa kwako?
Ni kweli unachosema, lakini sasa hilo mimi nitakwambia baadaye. Lakini naloliangalia sasa hivi ni jinsi gani ya kukusaidia wewe na mtoto, alafu mengine yote utajua baadaye. Sawa. Kwa hiyo unakubali?
Yes, hapa kuna Somoe wawili. Huyu mmoja aliruhusiwa juzi na huyu mwingine amefariki. Amefariki?
Pole sana Zubeda, usilie. Tunamkufuru Mungu. Najua tulimpenda, ulimpenda.
Siamini mwenzenu Somo ndo ameshaniacha.
Hapana, usiongee hivyo. Ulikuwa unampenda, watu wote tulikuwa tunampenda katika kijiji hichi, lakini haina sababu ya kulia ikiwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Usilie sana mpendwa.
Unajua da Zubeda, tunajua kama ulimpenda sana mdogo wako, hata sisi tulimpenda pia, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo inapasa tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Lakini kwa nini alimchukua yeye akaniacha mimi?
Hapana, Mungu ana maana yake. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Matatizo ni kawaida katika dunia hii. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Pole sana. Mungu atakusaidia. Yuko pamoja na wewe.
Zubeda, pole sana. Najua sasa hivi unajisikia sana huzuni kwa sababu ulimzoea sana ndugu yako, lakini utambue kama kwenye hii dunia kila mtu atapitia lango la kufa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote ambacho upo kwenye majonzi na huzuni, jitahidi sana kumshirikisha Mungu kwa kila jambo, na Mungu atakusaidia.
Roho yangu inaniuma sana, ila sina uwezo wa kutolea dhamana. Na isitoshe mimi nimekuja kukuaga, nenda kijiji cha pili kutafuta maisha. Na kingine, nyumbani niko peke yangu. Somo amefariki akiwa na mtoto wake tumboni. Na hospitali wameninyima maiti, amezikwa na site.
Sawa mdogo wangu, amefariki. Najua Somo amezikwa kama mzoga, mdogo wangu amefukiwa kama mzoga. Nyuma tuna mkosi gani sisi hapa kijijini? Tumemkosea nini sisi Mungu?
Tagati, Usilie sana, mimi nahisi ndo maisha tuliochaguliwa tu kwa Mwenyezi Mungu. Tunachotakiwa ni kusali, kumwomba Mungu. Naamini iko siku tutafunguliwa njia. Nasikitika kuondoka kukuacha kaka yangu kweli.
Yaani yule Gachi ni katili sana, kamua mwenzake bila huruma yoyote yule.
Nani? Kevi.
Gachi.
Ah. Lakini tuende mbele kurudi nyuma jamani. Ujua yule mvulana yule bora alivyokufa, kwa sababu kuna siku mimi nilikutana naye Mwembe Dume akataka kunikamata. Bahati mbaya nimekimbia, akaichukua kanga yangu.
Pale pale Mwembe Dume.
Eh.
Halo. Mambo. Mtoto mzuri, jambo? Mtoto mzuri, unaitwa nani? Mwajabu. Mwoga, niambie Mwajabu.
Kaka mimi naumia sana.
Ngoja, sikiliza basi kwanza. Samahani. Unaita nini? Acha uoga wewe.
Mbona tunashikana kaka, tunakula maembe tunachafuana nini lakini
Ah, kumbe nimekosa ustaarabu kweli lakini. Samahani. Sikiliza. Kwanza nikuulize kitu. Yaliyo mwayamo kweli?
ndo nini?
Mwenzangu shakuwa na wewe. Au bwana unajiona mdogo tu tangu hapo eh?
Wewe kaka chize wewe.
Kwanza sio kwanza.
Wewe kaka, unajua mimi naumia na mzigo umesikia?
Ngoja kwanza. Uweke chini basi sana. Pole.
Alafu ili wewe hebu niache basi.
Pumzika kwanza basi kwanza.
Sitaki, kwani uko nipo sitaki sasa kupumzika, kwani wewe vipi? Hebu achia. Hebu niache ona ni.
Unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri? Unanijua?
Niache, hebu niache huko.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza ngoja.
Achana naye, haina maana. Yaani mimi mvulana nilikuwa namchukia maisha yangu yote, bora alivyokufa kwa sababu tulikuwa tunafuga yaani tunafuga malazi hapa kijijini. Kweli. Nini unamwambia mtu ambaye hayupo duniani? Pendo yule mvulana yule. Ah.
Zubeda. Vipi? Eh? Hali imeanza toka saa ngapi?
Tangu asubuhi.
Tangu asubuhi. Hebu njoo kae basi hapa. Kaa hapo ndio kidogo. Kunywa. Kunywa, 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 maliza maji. Sasa ni hivi. Ngoja kwanza tusikilize nguvu ya kidonge, sawa? Kama tunaona hali inazidi itabidi tutaenda kwenye zahanati ya kijiji. Sawa. Sawa, pumzika. Wewe tulia. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Unaogopa nini?
Unataka kunifanya nini?
Eh? Wewe unafikiri kupendeza kote huko. Una yani huna hata wema. Wema wangu gani mimi nimekuokota wewe mpaka sasa unapendeza. Na maana mimi damu haichemki, mimi damu inachemka. Alafu kutamani watu wengine kijiji wafaidi wao, mimi hapa nimekulisha. Eh?
Siwezi kulipa kwa wema wangu, hata kulipa Mwenyezi Mungu akisema.
Ah, wapi? Kulipa Mwenyezi Mungu wapi maneno bwana? Ndio nyinyi mnaosema Yesu anarudi anarudi wapi mkomoto uliopata mkubwa duniani hapa? Wewe unafikiri hana akili?
Mimi
Alafu Mungu atanilipa, wewe unajua yuko atanilipa.
siwezi kufanya hivi. Mimi siwezi kulipa kwa wema unaotaka wewe hivi, siwezi.
Eh? Wewe bwana, wewe usite mambo ya masiara bwana.
Kibaba mimi sana mwanao.
Wewe mkubwa mwenzangu bwana, mtu mwenzangu mkubwa mwenzangu wewe bwana. Sasa wewe. Msikilize nikwambie. Unasikia? Wewe. Wewe usikii? Wewe. Mimi niko malipo yangu hange huko. Wewe kimya bwana. Na kama mimi nimeshalipa malipo yangu, kama hutaki ondoka. Toka nyumbani kwangu usiku, toka. Toka, mimi nimeshamaliza kazi yangu.
Mimi nitahesabu siku.
Usiku hivi sasa mnakulazimisha utaki, ungekubali kiurahisi hapa ungekuwa nyumbani kwako hapa.
Lakini kwa tena kiasi hichi.
Toka, ondoka, sikutaki kuona. Mimi nimeshamaliza haja zangu basi. Wewe unafikiri mimi nikuweka bure hapa wewe ndugu yangu wewe? Wewe hujui dunia sasa hivi ukimwona mtu anakula kitu ambacho yeye hajakinunua ni mate yake mwenyewe ndio na meza. Jinga ni hebu toka, ondoka.
Kama sasa baba mimi tena.
Ondoka. Kwanza mali zenyewe ningelizika nazo ningekwambia ubaki. Mali zenyewe ondoka. Hauna mali yoyote. Toka bwana, pumbavu mkubwa, huna adabu wewe. Shenzi. Sawa. Wewe ni mtu nina kiu maji ya kunywa, unaona sasa unashindwa kunipa maji ya kiu, maji ya kunywa kwa mumu ndani afu mimi jinga nini? Mimi damu inachemka bwana. Mimi ndo dume la mbegu bwana hivyo.
Zubeda, una nini wewe? Mbona sikuelewi? Mbona nitisha jamani, nini lakini? Baba kafanyaje?
Nirudishe ndani.
Nikurudishe ndani? Uani tena uende? Mbona sikuelewi jamani? Eh? Zubeda, nini? Nyamaza basi usilie.
Vipi shamba leo umeenda?
Hata sijaenda, nimejisikia vibaya, nimeamka kichwa kinaniuma.
Mimi siku ile miogo yangu imeshaota majani kwa sababu muda ule kipindi naumwa sikuwa tunaweza kwenda shamba, ila nashukuru Mungu sasa hivi sijambo.
Na mimi naona sasa hivi unachangamka muda wote pale uko unalia, yani hata sema.
Sumoe, macho yangu unaota. Ulikuwa kipindi chote hicho? Sumoe, kwani ulinifanya niwe mpweke?
Hivi unajua kama ulikuwa mpole wewe?
Sasa ndugu yangu jisumbue.
Sema baba alikuwa anaficha kama
Sasa